Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa
Wakawaita, wakawaambia marufuku kusema
wala kufundisha kwa jina la Yesu.
wala msifundishe kwa habari za Yesu hapa.
Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia
Hey, tit for tat, face to face. Wakawajibu wakasemaje?
kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu.
Hey, hivi mnafikiri sisi tutawasikiliza ninyi? Eh? Huyo ndio Petro yule aliyetishwa na kauli ya yule mama siku ile. Saa hii sio wa kawaida. When the Holy Spirit comes, ubatizo wa Roho Mtakatifu, you will fear nobody except God. Hicho ndicho kielezwa. Hautatishwa na mzazi, oh, utakaona nini? Ah, sitakupatia mahari, potelea mbali na mahari yake. So long as you survive with faith. Hiki ndicho anachokieleza. Kama ni ndoa nitakuacha, taoa mke wa pili. Hey, unaye Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wako. Mauti ya pili haina madhara. Ni kufukuzwa kazi sawa, lakini hujafukuzwa na upendo wa Kristo. Hakuna kitakachokutenga na upendo wa Yesu. Faithfulness unto death. Wanasema hivyo wewe kweli, hivi kweli ninyi watu wa baraza ninyi mnadhani sisi ni wale? Wakati Yesu ameketi na Roho Mtakatifu yuko juu yetu kama ushahidi, na unafikiri ya kwamba utatutishia sisi, unatupigia marufuku sisi? Irani ya wapi? Ya wapi? Lakini wa siku hizi ukisikia ikitokea serikali asema hakuna ibada siku ya saba, wachungaji mnatuambiaje? Tutoe tamko. Tamko kuhusu Mungu wako. Ni kama wale kwenye COVID, mnatuambiaje wachungaji kwenye uviko 19? Tuchanje, tusichanje? Kwani anachangwe mchungaji ama ni mwili wako? Yaani vitu vingine hapa mnatuingiza kwenye makosa ya ajabu ajabu tu hivi. Mimi nilikuwa nawaambia, kwani wao unaelewaje? Halafu anaweza, kwani wewe mchungaji umefanyaje? Haya, Wakristo wanaofuata msafara wa mamba wakati ni kenge. Jihadhari na Ukristo huo. Stand with Jesus. Simama na ukweli ulio nao. Hichi ndicho Kristo anataka tuweze kukielewa. Kwa hiyo Petro na mitume wakasema, hivi kweli mnadhani tutatishika? Wakasemaje? Wakasemaje?
Hukumuni ninyi wenyewe,
Toeni hukumu yenu ninyi wenyewe.
maana sisi hatuwezi
Maana sisi hatuwezi kufanyaje?
kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Yaani hiyo marufuku yenu itabaki na ninyi wenyewe. Sisi hatuwezi kuacha. Hatuwezi. Watu walio na Roho Mtakatifu ni washindi hao.